1 Corinthians
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza,
chapter number 16
sura ni ya 16
and verses number 8 to 12.
mstari wa 8 mpaka wa 12.
Amen.
Amin.
Paul says,
Paulo anasema
I will stay here until the Pentecost.
nitakaa hapa mpaka Pentekoste.
It is like he is doing his calculations.
Ni kama anapiga hesabu zake
Anaona kwamba mission yake haitakamilika juzi.
na anaona kwamba hatamaliza maono yake, na anasema kulingana na maono yangu
And then he's saying, according to my plan, I have to stay here until the Pentecost.
ni lazima nikae hapa mpaka Pentekoste.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If he could have gone before the Pentecost,
Kama angeliondoka mbele ya Pentekoste,
he could not have gotten enough time
hangeweza kupata muda
to carry out his mission.
kufanya mishoni ama maono yake.
Your Excellency, the President, I want to believe your mission
Mtukufu Rais, nataka kuamini kwamba maono yako
cannot be completed in 5 years.
haiwezi malizika kwa miaka 5.
Bwana asifiwe.
Amen.
Cannot be completed in 5 years.
Haiwezi malizika kwa miaka 5.
Paul is saying, I will not come this time.
Na kile ambacho tunasema, Paulo anasema sitakuja huu wakati.
So you need to give me some time.
Lazima munipatie wakati kidogo.
And according to my calculation,
Na mimi kulingana na hesabu zangu
I will finish my mission
nitamaliza kazi yangu
until the end of the Pentecost.
mpaka mwisho wa Pentekoste.
And therefore, we are here just to give one an encouragement.
Na sasa tuko hapa ili tukupatie nguvu.
You know, sometimes, Mr. President, you need an encouragement.
Wakati mwingine unahitaji kutiwa nguvu.
You need somebody to rub you at your shoulders
Unahitaji mtu ambaye atakuwa anakupapasa pale nyuma kidogo na akuambie kwamba unafanya kitu kizuri.
and tell you that you are doing something good. Akorino community are not those people
Watu wa Korino wako hapa
who, instead of appreciating the work done by the president,
na sio wale badala ya kushukuru wa kazi ya president
they keep on actually talking negative things.
wanaendelea kusema mabaya.
I am a witness myself.
Mimi nimeona
What you did for us when you were the deputy president.
kile ambacho ulitufanyia sisi ule wakati ulikuwa naibu wa rais.
Although the speakers will come and talk about it,
Hata kama wanaozungumza watazungumzia,
but I still remember how you really bought land for us.
lakini nakumbuka vile ulivyonunua, ukanunua kwa ajili yetu.
And it is good for Akorino community to know
Na ni vizuri ili mjue watu wa Korino.
the idea of having a pastoral training did not come with us.
Ile wazo la kukua na mahali pa kufanyia training
It came with the president.
ilikuja, wazo hilo lilikuja na rais, na ule wakati alikuwa ni naibu.
That time he was the deputy president. Hallelujah.
Amen.
So ours is to make sure before your Pentecost ends,
Kwa hivyo sisi ni kuhakikisha kwa kabla ya mwisho ya Pentekoste yako,
Akorino will have gotten all things.
Wakorino tutakuwa tumepata kila kitu.
We are requesting you kindly,
Tunakusihi tafadhali
do not cross the, I mean, do not reach to the Pentecost day.
usifike siku ya Pentekoste alafu uondoke
And then you leave without doing what you started long time ago.
bila kumalizia kile ulichokuwa umeanza mbeleni.
And with those many remarks,
Na kwa hayo mengi
I feel like I want to say, God bless you so much,
nataka kusema Mungu awabariki sana,
but have this from me.
na ushike hili kutoka kwangu.
We are standing by you,
Sisi tunasimama na wewe
and there's nothing that can shake us.
na hakuna kitakachotutingiza.
Dennis Itumbi, actually, you know what you did for us.
Dennis Itumbi, hata wewe unajua ulichotufanyia.
We are no longer two,
Sisi hatuko wawili, tuko moja sasa.
we are one. Our president knows all that.
Hata rais anajua hayo yote.
That short money, Itumbi, God bless you so much.
Yule mtu mfupi Itumbi, Mungu akubariki sana.
Your wisdom cannot actually be ignored.
Maarifa yako haiwezi tupiliwa mbali.
I see my friend Kimani Ichung'wah, God bless you so much.
Naona ndugu yangu Kimani Ichung'wah, Mungu akubariki sana, na usimame imara.
Simama Imara. The members of the parliament there,
Wale ambao wako pale waongozi,
if you are not yet done with your Pentecost,
kama bado haujamaliza na Pentekosto yako, tafadhali usiondoke.
usiondoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But if you are done with it, then we can excuse you.
Lakini kama umemaliza, sasa tunaweza kukuruhusu.
Praise the name of Jesus. May the Lord bless you.
Amen.